Wa Young Africans ndani ya uwanja wa New Amaan Complex mapema kabisa kutokea kule Dar es Salaam. Yeye amekuja na nini haswa? Hisia zake atueleze kuelekea mchezo huu. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Kwema?
Ya kwema kabisa.
Mambo yanaenda za siku nyingi.
Vile vile. Kama unavyoniona tupo kuja kwa sababu timu yetu inapokuwepo na sisi lazima tuwepo, ndo kama hivi tunavyoonana, sema tunakuwa tuna mazingira tu ya kupoteana poteana.
Mlipo mpo.
Sana.
Yoyote aje. Amekuja Singida Black.
Singida amekuja nyumbani, ni uwanja wake wa nyumbani amechagua, lakini ni nyumbani kwa Yanga Afrika. Kwa hiyo sisi tumekuja kufuata alama tatu, na ndio maana umeona na sisi tumevuka maji kuja hapa. Lengo kubwa ni kuja kung'ang'ania juu. Maana leo tuna mpango tukishakaa juu kwamba tumalize ligi. Hizo mechi zinazokuja kwa ajili ya kukamilisha ratiba. Kwa hiyo kubwa zaidi kuja kung'ang'ania juu ili tumalize ligi. Tunajua utamu wa juu, utamu wa juu pale tushakunywa supu, utamu wa juu tushapiga sana majalamba. Kwa hiyo tunaelewa nini maana ya pale juu. Ndio maana tumevuka kwa ajili ya kuja kukaa juu, tuendelee kukamilisha tu mechi zilizobaki.
Mechi ya leo imekuwa kama inaenda kuwa kama dabi ya namna fulani hivi. Wote mnagombania kukaa kileleni. Unafikiri utakuwa mchezo wa namna gani?
Ya tunaheshimu Singida. Singida ni timu mzuri kwa sasa hivi. Yaani ukitoa Yanga na ubora wetu kwenye ligi yetu ya NBC, anayefuata ni Singida. Kwa hiyo ni timu ambayo haijafungwa, imepata sare moja katika michezo kama 8 kasikosei. Na maana ni mpinzani ambaye yupo bora. Tunamheshimu, lakini sisi tuna jambo letu. Tunapokuwa na jambo letu hakuna mtu ambaye anaweza akatuzuia. Kwa hiyo niwaambie tu Singida mtatulia lazi. Tutawaheshimu, mnaendelea kupambana nafasi ya pili au ya tatu, lakini kwa leo mtatusamehe. Tunahitaji kukaa juu ili tule baridi. Kwa hiyo ndio hivyo kinachoelekea, sisi tunahitaji baridi, basi lakini atatusamehe.
Masanza anasema kwa ushindi ule mliopata dhidi ya Wagosi Wakaya Coastal Union kama ndo Yanga ile, anahakikisha leo alama tatu anaokota.
Yeye ni msemaji, ni kazi yake. Ndio kazi ambayo inamfanya anakula ugali na watoto wake wanaenda shuleni. Tukienda kwenye ubora hakuna mtu asiyeelewa kwamba Yanga ina quality nzuri. Tunaheshimu Singida ina quality pia mzuri, lakini sisi tunapokuwa tunahitaji jambo letu hatujawahi kufeli, na jambo lenyewe uzuri amelivusha huku. Huku ndio nyumbani kabisa. Yaani yeye amekimbilia huku, ingawa marehemu anafia sehemu yoyote, lakini huku kifo chake tutakibeba sio wenyewe kuvuka nacho maji. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba wametoa ushindani wa maneno, sio ndani ya uwanja. Lakini mimi naamini ndani ya uwanja Yanga Afrika tunaibuka na ushindi.
Umesema mnawaheshimu Singida, mbali na kuwaheshimu mnaenda kukutana na wachezaji wenu wa ajili wa zamani akiwepo Metacha Mnata, Joseph Gwede wako pale. Na bila shaka tunafahamu kwamba mchezo huu na wao wanahitaji kuonyesha kitu kwa waajiliwa wake wa zamani. Hii unafikiri itakuwaje leo?
Ni wachezaji wazuri pia. Wachezaji ambao sisi kwetu walishapitaga na tunawaheshimu. Ndio maana nilivyokuambia kwamba wana timu nzuri. Yaani ndio maana nimekwambia kwamba NBC ukitoa Yanga basi tutamweka Singida kwa namba ambazo zinambeba. Kwa hiyo nikwambia kwamba wana timu nzuri, ndio maana nikwambia kwamba wana timu nzuri, lakini sisi leo tuna jambo letu. Watatusamehe, tunahitaji alama tatu, iwe mvua iwe jua, haswa huko alikokimbilia. Ana kila sababu ya kuacha alama huko. Tunawaheshimu. Gwede ni mchezaji mzuri sana, Metacha ni mchezaji mzuri, so wao tu wana wachezaji wazuri kuliko watu wake na Gwede. Ila kubwa zaidi tunahitaji alama tatu. Alama tatu tutazipata vipi? Tunajua sisi tunaenda kuzichukua vipi. Masaa machache yaliyobakia haya huku ndani tutakuja kupata majibu nini tunaongea na nini tunaenda kukipata.
Ni kama umekuja na password hivi mapema sana Zanzibar.
Ni nyumbani, nimekwambia kwamba Zanzibar Yanga Afrika ni nyumbani kwao. Singida anatafuta sehemu ya kufia na kokote anakufa. Amekuja kufia Zanzibar, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutaonana baadaye mimi naye.
Leo tunaenda kumkuta ndani kocha Uchebe aliyekuwa zamani ameshakuwa kocha wa Simba, anaenda kukutana na kocha Gamondi. Mbinu leo kimbinu unafikiri zitakuwaje unapotazamia michezo yao miwili ya mwisho?
Na huyo ndo aliyotamba sana huyo. Mimi na clip yake nimeposti mtandaoni akisema kwamba Yanga ni kama Ken Gold na kama timu zingine tu. Kwa hiyo maneno yake tumeyachukua, wananchi tumehifadhi. Mimi ninayo clip yake hapa. Kocha hili lilikuwa la Simba, leo liko Singida, limefanya vizuri mechi mbili tatu, linaitukana Yanga. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia kwamba baada ya dakika 90 tutakuja kuonana. Dakika 90 sio nyingi. Hapa masaa mawili tu yamebakia. Utakuja kunitafuta, utakwambia nini nilichokuambia. Tunahitaji alama tatu. Iwe kwa nini, iwe jua iwe mvua. Leo tunahitaji kukaa kileleni tumalize ligi ili tuje kukamilisha tu mechi ambazo zimebakia. Mashabiki wa Yanga tunajua utamu. Yale majalamba yote nyewe waandishi wa habari mashahidi. Supu zote tunazokunywa, chanzo chote kinaanzia pale juu. Kwa hiyo nikwambia kwamba ametamba kama kwenye Biblia atashindana, lakini atashinda.
Nini?
Kama kwenye
Na umo. Marema tunazingua.
hamna, ndio hivyo.
Bwana, huyu ni shabiki wa Young Africans. Yeye amemaliza na usemi watashindana lakini hawatashinda. Shikilia hapo. Majira yamebakia, masaa yamebakia machache sana, ni masaa yasiyopungua matatu kuelekea kwenye mtanange huo. Black Stars leo atakwenda kujitetea, atavalisha paka kengele kuzunguka mtaani na kubaki kileleni au namna gani vipi? Hakikisha una subscribe, comment na kulike. Hii ni Bwigane TV, langu jina Cosma Constantino. Nyuma ya kamera yuko Vurugu. Karibu.
Wameshindwa South, wameshindwa.